Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba adui yako hajakata tamaa. Adui yako hajakata tamaa. Na tutakwenda kusoma Wafalme wa Kwanza 20 kuanzia kwa 20:22, 20:22, 20:22. Wafalme wa Kwanza 20:22. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kukusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako, atakuja juu yako. Narudia tena, Wafalme wa Kwanza 20:22. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kukusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako, atakuja juu yako. Tunaona habari za mfalme wa Israeli jinsi ambavyo aliwapiga Washami. Unaposoma kwenye Wafalme wa Kwanza 20:21, tunaona jinsi ambavyo mfalme wa Israeli alivyowapiga Washamu, alivyowapiga Washamu, alivyowapiga Washamu. Lakini baada ya kuwapiga Washamu, nabii anamjia mfalme wa Israeli kwamba usibweteke, usibweteke. Huyu adui yako ambao umempiga mwakani atakuja tena, mwakani atakuja tena. Akisema nenda, asema nenda, enenda kukusanya nguvu zako, enenda kukusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Alimpiga mara kwanza. Kumbuka kwamba nimekuambia kwamba Wafalme wa Kwanza 20:21, 21 anasema kwamba akawapiga Washami, akawapiga Washami tena kwa mapigo makuu, akawapiga Washami. Lakini 22, Wafalme wa Kwanza 20:22, nabii anamjia mfalme wa Israeli. Nabii anamwambia mfalme wa Israeli, akamwambia nenda, enenda kukusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako, atakuja juu yako. Kuna watu ambao wakishinda mara moja, wanabweteka, wanajisahau, wakifikiri kwamba adui anaenda kulala. Adui yako hajakata tamaa, bado anakutafuta, bado anakutafuta. Kwa utakiwi kwa namna yoyote ile kujisahau. Adui huyu wa mfalme wa Israeli alipopigwa mara kwanza hakukata tamaa, akaenda kujipanga tena. Akasema kwamba hao watu wa Israeli hawa ni watu wa milimani. Saizi awamu ya pili tutapigana nao kwenye tambarare, tunaamini tutawashinda tu. Kwa alikuja na mbinu mpya, sio mbinu ile awali ambayo mfalme wa Israeli aliwashinda. Kwa kila tunaposhinda, tunapomshinda adui yetu, hatutakiwi hata kidogo kujisahau. Tunatakiwa kuendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Tunatakiwa kuendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Tunatakiwa kuendelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Kuna watu ambao walipata muujiza, lakini baada ya kupata muujiza walijisahau, na ile hali ikawajia mara ya pili tena ikawa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu walijisahau wakifikiri kwamba adui amekata tamaa, wakifikiri kwamba adui amekata tamaa. Na wakati mwingine jina linapelekea jina la Bwana kutukanwa kwamba huyu mtu alikuwa amepokea, alikuwa amepona, wakati kama ni ugonjwa alikuwa amepona, sasa ugonjwa umemrudia tena. Inawezekana kwa sababu alijisahau akifikiri ya kwamba maadui hatarudi tena mara ya pili. Nabii anamwambia mfalme wa Israeli kwamba hawa maadui zako uliowashinda hawajakata tamaa bado, hawajakata tamaa bado, mwakani watakuja tena juu yako. Nenda kukusanya nguvu zako, nenda kukusanya nguvu zako. Na mimi ninakwambia kwamba adui yako hajakata tamaa bado, hajakukatia tamaa bado.
Hutakiwi kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Endelea kudumu katika maombi. Endelea kuhudhuria ibada. Endelea kung'ang'ana na Mungu, maana adui yako atarudi tena. Ila atakaporudi tena akute wewe bado umezingirwa, bado ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Usiondoke kwenye uwepo wa Mungu ukifikiri kwamba kwa sababu umeshinda sasa basi umeshinda moja kwa moja. Adui yako hajakata tamaa, anajipanga kwa upya, anataka kuja kwa sura nyingine, kwa sura nyingine. Hajakata tamaa. Usiondoke kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu umeshinda leo, kwa sababu adui yako hajakata tamaa bado. Adui yako ni king'ang'anizi, hajakata tamaa bado, hajakata tamaa bado, hajakata tamaa bado. Tunaposoma kwenye Luka 4, tunaposoma kwenye Luka 4 tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa anajaribiwa, alipokuwa anajaribiwa na shetani, kwamba imeandikwa. Kila jaribu alilokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia, alikuwa anamjaribu shetani alikuwa anamjaribu Yesu. Yesu alilishinda. Alipomwambia geuza mawe hao kwa mkate, akasema imeandikwa mtu ataishi kwa mkate iko kila neno. Alipomwambia jirushe, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini tunaposoma Luka 4:13, Luka 4:13 inasema kwamba basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Narudia tena, Luka 4:13, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa Ibilisi alimwacha kwa muda, hakumwacha moja kwa moja, alimwacha kwa muda. Na kama alimwacha kwa muda, manake alirudi tena. Alirudi tena kumjaribu kwa namna nyingine. Adui yako hajakata tamaa. Ni kweli umemshinda leo, lakini anajipanga atakuja kwa sura nyingine. Atajipanga atakuja kwa sura nyingine. Yamkini awamu ya kwanza alikuja kwa ugonjwa, lakini inawezekana akaja kwa sura nyingine. Kwa sura nyingine. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Usiondoke kwenye uwepo wa Mungu. Usiache maombi, endelea kudumu katika maombi, kwa sababu adui yako hajakata tamaa. Adui yako hajakata tamaa. Nabii anamwambia mfalme wa Israeli, ni kweli umemshinda huyu mfalme wa Shamu, umemshinda huyu mfalme wa Shamu, lakini hajakata tamaa, mwakani atakuja tena. Kwa hiyo nenda kukusanya nguvu zako. Nenda kukusanya nguvu zako, kwa sababu huyu mfalme wa Shamu atakuja tena mwakani. Na ni kweli mwaka uliokuja alimjia tena. Alimjia tena. Na alikuja kwa mbinu mpya kwamba awamu mara kwanza tulipigana na waliweza kutushinda kwa sababu tulipigania milimani. Kwa sababu Mungu wa Israeli ni Mungu wa milimani. Ndivyo ambavyo walivyokuwa ni wa milimani. Sasa hizi tutapigana nao kwenye tambarare. Hakika tutawashinda kwenye tambarare. Hawa jamaa Mungu wao sio wa tambarare. Tutawashinda. Acha kujisahau, acha kubweteka, endelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Usiondoke kwenye uwepo wa Mungu. Usiondoke kwenye uwepo wa Mungu. Kuna watu ambao walitolewa kwenye majanga makubwa, kuna watu walifanyiwa muujiza mkubwa, lakini wengine inawezekana wewe unayenisikiliza umemwacha Mungu. Umewacha Mungu ukifikiri kwamba adui yako aliyepelekea ile hali ya kwanza iliyokupata ambayo ilikufanya ukashinde kila kitu kikasimama, unafikiri kwamba adui yako tayari alikwisha maliza moja kwa moja, lakini tambua kwamba adui yako hajakata tamaa. Shetani halali usingizi. Tunaposoma kwenye Petro wa kwanza 5:8 anasema muwe na kiasi na kukesha. Anapozungumzia habari ya kukesha, manake kutojisahau, hali ya kutojisahau, kuwa macho wakati wote. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka akitafuta mtu amweze. Anasema muwe na kiasi na kukesha, maana kukesha maana usijisahau. Usijisahau, maana adui yako bado anatafuta nafasi ya kuharibu maisha yako, bado anatafuta nafasi ya kukushambulia. Adui yako hajakata tamaa, hajakata tamaa. Hata kama umemshinda awamu hii, utambue kwamba anajipanga kuja kwa sura nyingine, anajipanga kuja kwa namna nyingine. Hajakata tamaa. Tumesoma habari za Yesu Luka 4:13 kwamba basi Yesu alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha ende zake kwa muda. Hakumwacha moja kwa moja, alimwacha kwa muda. Alimwacha kwa muda.
Ushindi wako, ushindi wako wa sasa usikufanye ukajibweteka na ukaondoka kwenye uwepo wa Mungu, ukaendelea kuacha kung'ang'ana kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu adui yako hajakukatia tamaa. Atarudi tena, atarudi tena kwa mbinu mpya, na inawezekana anguko lako la mara ya pili litakuwa kubwa zaidi kuliko lile la kwanza. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, endelea kudumu katika maombi, endelea kudumu katika kusoma neno la Mungu na kulitafakari na ukalitafakari, ili adui atakapokujipanga kwa namna nyingine asikuweze, asikuweze, asikuweze. Usijisahau ukifikiri kwamba adui yako ulikusha mshinda awamu ya kwanza, ya kwamba hatarudi tena. Maandiko yanasema kwamba huyu Ibilisi anaunguruma kama simba, anaunguruma kama simba akitafuta, akizungazunga, akiunguruma kama simba akitafuta mtu ammeze. Halali usiku na mchana, anatafuta nafasi, anatafuta fursa ya kuharibu maisha yako, anatafuta fursa ya kuharibu uzao wako, anatafuta fursa ya kuharibu biashara yako. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Anatafuta fursa ya kuondoa amani kwenye ndoa yako. Usiache kuomba, omba bila kukoma. Usiache kufika kwenye kukusanyika kwenye ibada. Fika kwenye ibada, jifunze maneno ya Mungu. Usiache kumtafuta Mungu, kaa kwenye uwepo wa Mungu, maana adui yako hajakukatia tamaa, hajakata tamaa. Anajipanga, anatafuta nafasi nyingine ya kuharibu maisha yako. Adui yako hajakata tamaa, hajakata tamaa, hajakata tamaa. Mfalme wa Israeli anaambiwa ya kwamba enenda kakusanya nguvu, kusanya nguvu za kiroho, kusanya nguvu za imani, soma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu, dumu katika maombi, kaa katika maombi, kaa kwenye uwepo wa Mungu, jikusanyie nguvu kupitia maombi, jikusanyie nguvu kupitia kusoma neno la Mungu na kulitafakari neno la Mungu, maana adui yako hajakata tamaa, atarudi tena kwa sura nyingine, kwa mbinu nyingine, ili atakapokuja umshinde, umshinde. Lakini kama ukibweteka, kama ukijisahau, anguko lako la pili inawezekana likawa kubwa zaidi, likawa kubwa zaidi kuliko lile lilikuwa limekusudiwa juu yako mara ya kwanza. Nabii anamwambia mfalme wa Israeli kwamba usijisahau, nenda kajikusanyie nguvu. Na mimi ninakwambia wewe unanisikiliza, usijisahau. Ni kweli ulimshinda adui yako, ni kweli ulimshinda shetani Ibilisi, ni kweli ulimshinda, alikusudia kukuangamiza, lakini sasa usibweteke, endelea kukaa katika uwepo wa Mungu, endelea kuishi maisha matakatifu, maana adui yako anatafuta fursa nyingine ya kuja kuharibu maisha yako, kama tuliposoma kwenye Petro 8, Petro 5:8, Petro wa kwanza 5:8, ya kwamba muwe na kiasi na kukesha. Kukesha maana yake usijisahau, maana mshtaki wetu anazunguka zunguka, anaunguruma kama simba, akizunguka zunguka akitafuta mtu mmeze. Shetani hakati tamaa. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, kaa kwenye uwepo wa Mungu. Tumesoma kwenye Luka kwamba Ibilisi alipomjaribu, alipompa Yesu kila jaribu, akamwacha kwa muda. Hajakuacha moja kwa moja, amekuacha kwa muda. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, kaa kwenye uwepo wa Mungu, kaa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Naamini ya kwamba ubarikiwa na mafundisho haya. Kama ubarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Na Mungu akubariki, na Mungu akubariki, na Roho Mtakatifu akupe nguvu mpya kila itwapo leo katika jina la Yesu. Bwana achilie neema juu yako ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote katika jina la Yesu. Neema ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea neema ya kuomba bila kukoma katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusoma neno na kutafakari neno siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya ushindi siku zote na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jina linalopita majina yote. Au Mungu akawafanya hao maadui wanaoinuka juu yako kupigwa mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote na iwe juu yako katika jina la Yesu. Na Mungu akupe nguvu mpya, akupe uweza mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.